Chuo cha Kipapa cha Elimu ya Sayansi kimezungumzia dhidi ya hali halisi ya kutisha ambayo ulimwengu unashuhudia kwa zaidi ya siku 40 nchini Ukraine na kuchapisha tamko refu juu ya kuzuia vita vya nyuklia lililopuuzwa kwa muda mrefu kwa maneno ya Papa Paulo wa Sita na Yohane Paulo wa Pili na wito wa hivi karibuni wa Papa Francisko. Kimsingi, wito ni kwa viongozi wote wa kitaifa kuchukua hatua ya kumaliza vita vya Ukraine mara moja na kuanzisha azimio la amani, wakiangalia zaidi ya masuala finyu kwa faida ya taifa. Baadaye ni kwa wanasayansi kujitahidi kutengeneza mbinu za kivitendo vya udhibiti wa silaha na vilevile kwa viongozi wa kidini kuendelea kutangaza kwa nguvu na kwa kudumu masuala mazito ya kibinadamu yaliyo hatarini. Hatimaye wito ni kwa wanaume na wanawake wote wenye mapenzi mema duniani kote kupambana vita moja tu, ile dhidi ya kuamini kwamba vita ni lazima. Ukosefu mkubwa wa usawa kati ya mataifa na ndani ya mataifa, matamanio ya kimataifa au ya kushirikiana yenye maono mafupi au uchu wa madaraka ni mbegu za mzozo unaoweza kusababisha vita vya jumla na vya kinyuklia, linaonya baraza hili la kipapa la kisayansi linaloorodhesha hatari na tishio kubwa ya kinyuklia kama ilivyoibuliwa na Urusi kwa wakati huu wa vita vinavyoendelea vya Ukraine. Kwanza kabisa, hatari inayoongezeka kwamba nchi nyingine nyingi ni vikundi vya kigaidi vinavyoweza kupata silaha za nyuklia au kukuza uwezo wa kuzizalisha. Taasisi ya kipapa aidha inaeleza juu ya uharibifu wa kukusudia au bila kukusudia wa vinu vya nguvu vya nyuklia na matokeo mabaya kwa idadi kubwa ya watu, upotezaji usiodhibitiwa wa takataka za nyuklia ambazo zinaweza kutumika kwa kinachojulikana kama mabomu machafu, matumizi ya uwezo wa kile kinachojulikana kama silaha za nyuklia za busara katika uwanja wa vita. Tena utunzaji wa silaha za nyuklia katika hali ya tahadhari ya hali ya juu, uwezekano wa kuzinduliwa kwa silaha za nyuklia kwa bahati mbaya au kama matokeo ya utumiaji wa kompyuta. Isitoshe, hatari ya utumiaji wa silaha zenye nguvu za nyuklia na zingine kimataifa za Ukraine wakati na ikiwa vita itaongezeka zaidi. Chuo cha Kipapa cha Kisayansi kilikuwa tayari kimeshughulikia suala hilo katika tamko la kuzuia vita vya nyuklia lililoandaliwa mnamo 1982 na marais wa vyuo hivyo vya kisayansi kutoka ulimwenguni kote. Kauli nyingi zinabaki kuwa za mada, lakini hali ya ulimwengu imebadilika na hata kuwa mbaya zaidi, kuanzia na ukweli kwamba kutoamiana na tuhuma kumeongezeka kati ya mashariki na magharibi, kaskazini na kusini, na kati ya wakubwa na wenye nguvu wa Marekani, China, Umoja wa Ulaya na Urusi. Baadaye zimerekodiwa kashfa ya umaskini, njaa na uharibifu ambao wenyewe unazidi kuwa tishio linaloongezeka kwa amani, na inashuhudia kuzuiwa kwa uzalishaji wa kilimo nchini Ukraine na biashara ya chakula kutoka Ukraine na Urusi ambayo inazidisha mgogoro wa chakula duniani. Kwa kutambua haki asilia ya mwanadamu ya kuishi na kuishi kwa hadhi na utu na kutamani furaha, sayansi lazima itumike kumsaidia mwanadamu kuelekea maisha ya ustawi, utimilifu na amani, kinabainisha Chuo cha Kipapa cha Sayansi. Badala yake kinachoonekana ni kukuza uwezo wa silaha za nyuklia, lakini pia wa makombora ya kemikali, ya kibiolojia au ya hali ya juu ambayo yameundwa kukwepa mifumo ya ulinzi uliopo. Hali mpya ambayo inahusisha hasara kubwa ya ubinadamu na uhuru pamoja na mazingira magumu zaidi, sio tu ya watu binafsi, hasa wasiokuwa wapiganaji kama vile watoto, wanawake, wazee na wagonjwa, bila ubaguzi au kulazimishwa kuhama, lakini ya sayari nzima, wanasisitiza. Katika waraka huo unaonyesha kuwa ni tatizo la sayansi na dhamiri. Kwa hakika dhamiri haiwezi kuhalalisha matumizi ya nguvu haribifu zinazosababisha kifo kila mahali ili kustaarabu na kufanya maadili au kuchukua tu. Kwa upande wake, sayansi ina wajibu wa kusaidia kukuza upotoshaji wa mafanikio yake. Utafiti na sayansi juu ya kushinda na kuzuia vita na sayansi ya kukuza amani lazima itafute kutokuwepo kwa vita, na ndiyo lazima liwe lengo la wote na taaluma za kisayansi. Kwa upande mwingine, viongozi na serikali wana wajibu wa kuepuka kwa kila njia janga la vita, linasisitiza taasisi ya Kipapa ya Sayansi, jambo ambalo linatia shaka ubinadamu wenyewe, kuchukua hatua kwa ajili ya kuendelea kuishi, kuendeleza mazungumzo, sheria za kimataifa, mazungumzo na njia nyingine zozote za amani. Kwa upande wa Chuo cha Kipapa cha Sayansi kimeorodhesha mambo 9 ya kupiga hatua ya kimataifa. Kwanza, kuheshimu kanuni kwamba nguvu au tishio la nguvu halitatumika dhidi ya uadilifu wa eneo au uhuru wa kisiasa wa nchi nyingine. Kuzuia matumizi ya nguvu kama njia ya kusuluhisha la migogoro ya kimataifa, kwani ni hatari kuongezeka kwa mapigano ya kijeshi pamoja na matumizi ya vita vya nyuklia, kemikali na kibiolojia. Kutoa makazi na ulinzi wa mamilioni ya wakimbizi kutoka duniani kote. Kuzuia kuenea kwa kwa silaha za nyuklia katika nchi nyingine ambazo inaweza kusababisha pamoja na mambo mengine ugaidi wa nyuklia. Aidha, kamwe usiwe wa kwanza kutumia silaha za nyuklia na ufanye juhudi kwa upya za kufikia makubaliano yanayoweza kuthibitishwa ambayo yanazuia mbio za silaha, kutafuta njia bora zaidi na njia za kuzuia kueneza zaidi kwa silaha za nyuklia, kuzuia matumizi ya amani ya nishati ya nyuklia dhidi ya kuelekezwa kwenye kuenea kwa silaha za nyuklia, kuchukua hatua zote za kivitendo zinazopunguza uwezekano wa vita vya nyuklia ambavyo kwa bahati mbaya makosa au hatua zisizo za busara zinajionyesha. Hatimaye, mwaliko wa mwisho ni kuendelea kuzingatia mikataba iliyopo ya kukomesha kwa silaha kwa lengo la kujenga mfumo wa usalama wa pamoja ambao silaha za nyuklia hazina nafasi.